Mpango wa serikali wa kuuza baadhi ya mashirika na kampuni zake umeibua hofu miongoni mwa wananchi.
Mtu akifilisika anaanza kuuza vitu yake ya nyumba. So ni vizuri sana kama Kenya inafilisika, Ruto atuambie Kenya inafilisika.
Tunaona kwamba hii parastatal zetu wamekuwa wakiemploy watu na tunaweza kuona kwamba wakiprivatize wanaweza fanya watu wa lose employment.
KICC tulisaliwa kama KICC ako pale. Makosa ni nini? Je, hii kitu ikiuzwa kuna wakati mwingine itarudishwa ama inaenda?
Jumatatu, Wizara ya Fedha ilitoa orodha ya mashirika 11 ya kubinafsishwa yenye thamani ya shilingi bilioni 200. Mashirika hayo ni pamoja na la kuchapisha vitabu, National Oil, Kenya Seed, jumba la KICC, kampuni ya kusaga mchele za Mwea na Western Kenya, Kenya Pipeline, Rivatex na kampuni ya New KCC. Seneta wa Busia Okiya Omtata ameapa kupinga mpango huo.
They've given boards to their cronies and friends and relatives. How do you expect them to turn a profit? It's going to be fought every inch of the way, and he will be lucky to succeed. Because we are not ready to see this country being thrown down the abyss. President Ruto and his friends want to capture this country. And we are not going to have them to have their picnic.
Kulingana na Omtata, uamuzi wa serikali umeshawishiwa na shirika la IMF.
We should be asking is, why are these organizations not making profit? The question is management. So can you deal with management? And they look at the way they have appointed boards, the Ruto government. What was the criteria they used? They've ignored court orders that people should be competent to sit on boards. They've given boards to their cronies and friends and relatives. How do you expect them to turn a profit? They become looting machines. So the problem with the state corporations is they are abused by the government. Let the government allow those bodies to be managed autonomously with clear targets and goals, and they will just deliver.
Wakulima wa mpunga eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga pia wamejitokeza kupinga mapendekezo ya kubinafsisha kampuni ya Mwea.
Tumesema no, hakuna kuuza, tumekatakataa.
Rice mill si ya serikali, ni ya wakulima na serikali, na huwezi uza kitu ambayo si yako.
Kwa sasa Wakenya wana hadi tarehe 11 mwezi ujao kuwasilisha maoni yao kwa Wizara ya Fedha kupitia njia ya kielektroniki ama kuyawasilisha binafsi. David Kagina, K24, Nairobi.